Na kwa upande wa habari za michezo za kimataifa tujiunge naye Hila Riami.
Kufuatia tuhuma za matumizi ya dawa za kusisimua misuli kwa wanariadha wa Urusi, Rais Vladimir Putin ameagiza uchunguzi ufanyike kuhusiana na madai hayo na watakaobainika wawajibishwe. Rais huyo amezungumza kwa mara ya kwanza tangu tume huru ya shirikisho la kukabiliana na matumizi ya dawa za kusisimua misuli WADA kutoa ripoti yake Jumatatu wiki hii, huku akibainisha nchi yake kutoa ushirikiano na mashirika ya kupambana na matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku michezoni. Putin ameenda mbali zaidi na kubainisha kuwa binafsi anazungumzia kashfa iliyowakumba wanariadha wa nchi yake pekee na watakaopatikana na hatia sheria ifuate mkondo wake. Amemwagiza waziri wa michezo Vitali Mutko na wahusika wote kuangalia suala hilo kikamilifu na kutoa ushirikiano wa wazi kwa wataalamu kwa IAAF, ikilitaka shirikisho la riadha la Urusi kujibu ripoti ya madai ya WADA hadi Ijumaa hii. Wakati WADA ilitoa pendekezo la wanariadha wa Urusi watakaobainika kutumia dawa za kusisimua misuli wafungiwa kushiriki michezo kwa kipindi cha miaka 4, kamati ya kimataifa ya Olimpiki IOC kupitia rais wake Thomas Bach amesema WADA haina mamlaka kuchukua hatua kama hizo, ni IAAF pekee ndiyo inayoruhusiwa kufanya hivyo. Bach ameongeza kuwa IOC haitavumilia taswira riadha kuchafuliwa kwa matumizi ya dawa za kusisimua misuli, huku akisisitiza kuwa wanariadha wa Urusi watakaopatikana na hatia ya kutumia dawa hizo watapokonywa medali zao walizoshinda katika michuano ya Olimpiki. Na katika hatua nyingine, shirikisho la soka duniani FIFA limemwondoa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania urais Musa Bility ambaye ni rais wa shirikisho la soka la Liberia kwa sababu za maadili. Shirikisho hilo limewaidhinisha wagombea watano pekee, huku rais wa UEFA aliyesimamishwa Michel Platini pia hajajumuishwa kwenye orodha ya wagombea, wakati wagombea waliopitishwa ni Prince Ali bin Al-Hussein wa Jordan, Jerome Champagne na Gianni Infantino, Sheikh Salman Ibrahim Al Khalifa wa Bahrain na Tokyo Sexwale wa Afrika ya Kusini.